من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف نؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم، بعذابكم إن شكرتم وآمنتم، وكان الله شاكرا عليما. صدق الله العلي العظيم. الفاتحة.
صدق الله العظيم وبلغ الرسول النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وكشف كربنا وأحزاننا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وارحمنا بالقرآن وانصرنا بالقرآن وعلمنا بالقرآن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكله حتى يفهم إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taufiki yake kubwa aliyotuwafikia tena kuweza kurudi katika darsa letu la kila Jumatatu, ikiwa ni darsa la sira, na bado tuko katika kueleza Ghazwatu Badri al-Ula, vita ambazo kwamba zilofungwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenda katika kawanda la Badri Na ni vita ambazo kwamba zilopigwa mfungo sita, zilopiganwa mfungo sita. Na sababu ya vita kama hizi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alikuwa akitoka kwenda kumzengea Karz bin Jabir al-Fihri, na tukaeleza baada Mtume kuja kumzengea hapa katika kawanda la Badri akamkosa Mtume, akaamua kurudi baada ya kuwa ametoka na jeshi, ikiwa bendera imeshikwa na Saidina Ali bin Abi Talib, na ikiwa Madina amemwata Sayyidina Zaid bin Haritha. Na baada ya Mtume kurudi Madina, bwana kama huyu Karz bin Jabir al-Fihri akaweza kurudi kwa Mtume, akaomba msamaha na akatubia kwa yale makosa ambayo kwamba aliyoyafanya ya kuja kuwavamia maswahaba, kuwapokonya mbuzi zao, wakawaua baadhi ya watu. Lakini Mtume kwa kuwa ni rahim, Mtume ni mwenye sikitiko, ni rauf, ni mpole, Mtume akakubali kumsamehe na Mtume akampa wizara ya yeye atakuwa ndiyo kiongozi katika vita vya kwenda kuwafuata wale wavamiaji, wale waliokuwa wakiwavamia masahaba. Basi Mtume akamwambia, wewe ndio utakuwa mwenye kuwazengea, kwa sababu wewe hii ni kazi waijua za zaidi. Mtume akamsamehe. Baada ya kumsamehe, ndiyo Mtume akafunga vita vingine vya Ghazwatul Ushaira. Baada ya vita vya Badri al-Ula, Mtume akaanza kufunga bendera ya vita vya Ghazwatul Ushaira. Na hapa kuna ikhtilafu ya wanazuoni, wengine wasema Ghazwatul Ushaira imetangulia kisha ndio kukapiganwa vita vya Badri al-Ula. Wengine wakasema la, kumepiganwa vita vya Badri al-Ula kisha ndio kukaja vita vya Ghazwatul Ushaira. Hapa kuna ikhtilafu ulama, ulama usira, wanazuoni wa sera wamekhalifiana katika hizi vita viwili, lakini baada ya vita hizi ndiyo itakuja saria ya Abdullah bin Jahshi al-Asadi. Lakini kabla ya kuingia katika saria ya Abdullah bin Jahshi al-Asadi, kwanza tumalize kumweleza Sayyidina Zaid bin Haritha, ama kwamba ilikuwa bado tuendelea kumweleza Sayyidina Zaid bin Haritha, kisha tukasema tumweleze na Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu. Na kwa nini tuwaeleze hawa wawili? Kwa sababu ndio watu wawili waliopewa mamlaka katika vita kama hizi vya Badrul Ula. Katika kupewa bendera amepewa Sayyidina Ali kwenda na Mtume, na katika kuatiwa mamlaka Madina aliatiwa Sayyidina Zaid bin Haritha. Na kama tulivyosema nyuma, kwa kuwa mtu hatii mamlaka ya Mtume ila ni kuonesha kwa kuwa yule sahaba ana cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu si matezo mtu kushika kazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndiyo tukamweleza Zaid bin Haritha namna alivyopatikanwa kwa tarehe ndefu. Tukasema kwa kuwa kulipiganwa vita wakati wa nyuma upande wa kabila la mamake, akatekwa akanuliwa na Sayyidatina Khadija. Sayyidatina Khadija akampa Mtume zawadi, Mtume akaketi na Zaidi kwa tabia mzuri sana, mpaka Zaidi akaingiwa na mahaba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Isitoshe, baada hapo wazazi wake wakawa ni wenye kumzengea, Walipokuja kabila lake katika msimu wa haji, wakasikia kwa kuwa Zaidi yuko kwa Mtume. Walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakampata Zaidi yuko kwake, wakaamua kumnunua kwa pesa zozote, lakini ili Zaidi arudi kwa wazazi wake. Mtume akamwambia, niko tayari kuwapatia Zaidi, lakini kwa khiari yake, ikiwa mwenyewe amependa kuwafuata basi mtukueni. La hajata li mimman la hajata li fima indakum, yani sina haja na chochote mulo nacho, yani sitaki pesa, sitaki chochote. Ikiwa mwenyewe amekhiari kuwafuata basi ahlan wa wasala, lakini kama mwenyewe amependa kuketi na mimi basi utamwata. Akaulizwa Zaidi na Mtume saa sallam, akaambia ana man kad alimta, mimi ndio unayenijua, wa raaita suhbati laka, na umeona urafiki wangu kwako, fakhtarni au ikhtaruhuma, kwa hivyo nitegue mimi au wategue wazee wako. Zaid akasema ma ana billadhi akhtaru alayka ahadan anta minni bimakani alabi wal ummi, akaambia mimi sioni dharura ya kumtegua mtu mwingine nikaishi naye, kwa sababu nimekuona wewe kwangu ni sawa na babangu na mamangu. Sallu ala nabi. Ikabidi Zaid bin Haritha amtegue Mtume. Wazazi wake wakamwambia Zaidi, waihaka ya Zaid, atakhtaru alubudiyya ala alhurriya wa ala abika wa ammika wa ahli baitik, akaambia umekubali kutegua utumwa ukawacha kuja kwenye huria, kuja kwenye huria yako, umekubali kuwa chini ya utumwa Zaidi, wakati sisi wazee wako tunataka kurudisha katika huria, kwenye uungwana wako. Akaambia tukusikitikia Zaidi, hatuoni kama hapa wewe umefanya jambo la akili. Zaidi akamwambia inni kad raaitu min hadha ar-rajuli shay'an ma ana billadhi akhtaru alayhi ahadan abada, akaambia mimi kuna kitu nimekiona kwa huyu nilomtegua, ambapo kwamba ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambapo kwamba kitu hiki nilichokiona kwake ndio ikawa sioni mwingine wa kumtegua isipokuwa ni huyu Muhammad. Akaambia falamma raa an-nabiy Muhammad min dhalik, Mtume alipoona Zaidi atokwa na maneno makali kama haya, maneno ya mahaba, maneno ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kharaja bihi ila alhijri, pale pale Mtume alimshika Zaidi mkono akaenda naye mpaka kwenye hijri ile ya Ismail, kwenye zile zikuta ziwili katika Alkaaba, akaenda naye mpaka pale, akaanza akawaita Makureish, ya ma'shara Quraish, ya man hadar, kila yule aliyehudhuria katika haram asikize maneno yangu. Mtume awaita watu wa haram wote, awambia kila aliyehudhuria katika ile haram asikize maneno yangu. Maneno gani? Mtume ambia inna Zaidan ibni, mjue kuanzia leo Zaidi ni mtoto wangu. Wao wamemwambia Zaidi wakubali kuwa mtumwa, huku Mtume amemtoa Zaidi kwenye utumwa, amemwatahuri, kisha amempandisha na daraja kumfanya ni mtoto wake. Sallu ala nabi. Akawaambia watu wote, akawaambia ishhadu, shuhudieni kuanzia leo, anna Zaidan ibni, kwa kuwa Zaidi ni mwanangu, arithuhu wa yarithuni, mimi nitamrithi akifa na yeye atanirithi. Mtume amempandisha daraja kubwa zaidi, asema mimi nitamrithi na yeye atanirithi. Na tunajua mitume hawarithiwi pesa. Mitume wenyewe ashasema nahnu maashiru al-anbiya la nurath, sisi mitume haturithiwi dirhaman wala dinara, dirham wala dinar, bali mitume warithiwa nini? Warithiwa uchaji Mungu na ilmu na utume, ndio kitu charithiwa kutoka kwa mitume. Hakuna mtume yote aliyorithiwa pesa. Hata Nabii Suleimani hakurithi pesa kwa babake Daudi. Hata kama umesikia katika Qur'ani, wa waritha Suleimanu Dauda, na Suleimani alimrithi Daudi, hakumrithi pesa bana, amerithi Ismullahi al-Azam. Amerithi nini? Ismullahi al-Azam. Amerithi jina kubwa la babake aliyopewa, kisha na yeye Mungu akampa lake. Babake alikuwa ni Ismullahi al-Azam akitumia ya Wahhab, ya Wahhab. Babake Daud alikuwa akitumia jina la Mwenyezi Mungu kumwomba Mwenyezi Mungu kwa jina la ya Wahhab. Na Mwenyezi Mungu ukitaka kumwomba kwa jina lolote, sharti kwanza utangulize Al-Hayyul Qayyum na Al-Wahidul Fardu As-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad, kisha ndio utaje jina lako ndio alikupatia, ndio umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo pale pale Nabii Daud akarithiwa jina lake ya Wahhab, kisha na yeye mwenyewe Nabii Suleimani akapewa lingine, Bismillahir Rahmani Rahim. Na mtume yake ilikuwa ni ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Ismullahi al-Azam ya mtume ilikuwa ni ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, na ndio alikuwa kikariri katika usiku wa Badri, Lailatul Badri, na ndio alikuwa kikariri Sayyidina Hasan, Sayyidina Hussein mjukuu wa mtume katika Lailatu Ashura, usiku wa nini? Wa Ashura. Na Mwenyezi Mungu akawapa ushindi. Mwenyezi Mungu akawapatia nini? Ushindi, kwa sababu ya mwenye kukariri ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40 kila siku kabla alfajiri, Mwenyezi Mungu humjalia mambo yake yote hushinda. Jambo lako lolote utakalolifanya siku ile litapata nguvu na litafaulu. Mwenye kusema ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40. Ndio kaona wanazuoni wetu wamewawekea hawa wanafunzi wale wa boarding, wale wa dakhili, wamewawekea ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta wakimaliza uradi wa pili katika mwadhini wa pili, wakimaliza uradi wa pili lazima watoto waseme ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40. Kwa nini? Ili yule mwanafunzi apate kushinda katika lengo lake. Yesu ataka ilmu, ili apate kushinda apate ilmu, kwa sababu safari ya elimu ina mitihani mingi, ina mawimbi mingi, ina hasadi nyingi. Kwa hivyo ni lazima usome uradi, ndio Mungu akuhifadhi, ndio Mungu akujalie ushinde katika lile lengo lako ambapo kwamba wewe unalolitaka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alikikariri ya Hayya Qayyum la ilaha illa anta. Mtume akamtukua Zaid bin Haritha akienda naye mpaka kwenye Alkaaba kwa furaha, akaambia watu, huyu kuanzia leo ni mtoto wangu, nitamrithi na yeye atanirithi. Falamma raa dhalika abuhu wa ammuhu, babake na ami yake walipomwona Mtume amemtukua Zaidi, amekwenda naye mpaka kwenye Alkaaba, kisha ameanza kuzungumza maneno haya kwa kuwa mtu kuanzia leo Zaidi ni mtoto wangu. Tena na wazazi wa Zaidi wako pale wakiangalia, wakasema basi mtoto wetu yuko mahali pazuri. Sisi tulitaraji ametegua utumwa, kumbe ametegua mahala pazuri zaidi, amewatwa huri na amejaliwa ni mtoto haswa, tena kwa mtu kwamba anayesifika ndani ya Maka mzima kwa kuwa ni mtu mwaminifu na ni mtu mwenye tabia mzuri. Mtume alikisifika ni Muhammadun Amin na ni Muhammadu Sadiq, yani ni Muhammad mwaminifu na ni mtu mkweli. Wakajua basi, wakapata tumaanina wazazi wake hao, wakafunga safari, fansarafa, wakarudi zao. Faswara Zaidun yudaa Zaid bin Muhammad. Kuanzia siku hiyo ikawa sasa Zaidi haitwi tena Zaid bin Haritha, kila anayemwona Zaidi anamwita Zaid bin Muhammad, Zaid bin, kila anayemwona Zaidi, Zaid bin Muhammad, mpaka Mwenyezi Mungu ndo akateremsha aya akasema, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatama nabiyina. Mwenyezi Mungu akasema hakuwa Muhammad Ni baba wa mwingine yoyote kati yenu nyinyi, isipokuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na tena ndio khatamun nabiyin, ndio mwisho wa mitume, yani hatorithiwa tena utume wake baada yeye kuondoka. Hakuna urathi wa utume tena. Kama nkurithi mtu arithi elimu na takwa na uchaji Mungu, lakini urathi wa elimu wa utume hakuna tena. Haya mawili ndio aliyozungumza Mwenyezi Mungu kwa mtume. Na kwa nini Mwenyezi Mungu amwambie mtume maneno haya? Kwa sababu ya kuwapatia hadhi wale wazazi. Wale Mwenyezi Mungu amewapatia hadhi wazazi. Babako hata awe ni kafiri, wacha kwa kuwa ni Muislamu, hata kama ni kafiri, lakini ni lazima wewe uitwe na jina lile lile la babako. Mfano wewe umesilimu, ilikuwa ukiitwa jina lingine la Kikristo, sasa umesilimu umeitwa Muhammad, na babako bado ana jina la Kristo, basi utaitwa kwa jina lile lile la Kikristo la babako. Wewe utaitwa Muhammad, utabadilishwa, lakini mzee wako ataitwa lile lile, habadilishwi wala hufai kunasibishwa na mwingine yoyote, hata kama amekulea, hata kama babako alikutupa kisha mamako akaolewa na mume mwingine akakulea wewe mpaka ukawa mkubwa, ukasema basi mimi sitaki tena kuitwa jina la babangu, nitaitwa jina la huyu alionilea, pia haifai. Na Mtume akasema, maniddaa, mtu yote mwenye kudai bighairi abihi, basi na jina la babake, basi moto ni haki yake. Moto ni makosa wewe. Na kuna wengine maskini wa wadharau wazazi wao. Mtu akimwona mzazi wake ni duni, ni maskini, na yeye amesomeshwa hiko kizungu, basi amepatapata zipesa kidogo kidogo, amekuwa sasa humdharau ule mzazi wake. Amekuwa akimwona ndiani huogopa kuambia watu huyu ndo babangu, na ilhali alimsomesha babake, na ule umaskini wake babake alimsomesha, lakini kwa kuwa amekipata kile kizungu kidogo na amepata hizo certificate za rangi ya bluu na kijani na rangi redi, basi sasa amekuwa yeye humdharau ule mzazi wake, hataki tena kuitwa jina la babake, hataki tena kuwaonesha watu huyu ndio mzazi wangu. Ni makosa. Lazima umheshimu mzazi wako, na lazima umtaje jina lake, na lazima watu wamjue ikihitajika kujulikanwa, watu wamjue mzazi wako, kwa sababu hakuna watu wakubwa baada ya Mwenyezi Mungu kwako wewe na mtume kama wazazi wako. Utaona katika aya ikija, wa'budullaha wa qadha rabbuka an la ta wa qadha rabbuka, amepitisha Mola wako, an la tushriku billah, msimshirikishe Mwenyezi Mungu, wa bil walidaini ihsana. Na huku wa'budullaha, muabuduni nani? Mwenyezi Mungu, wa bil walidaini ihsana, wazazi wenu mwafanyie nini? Mwafanyie wema. Utaona baada ya tauhid ni wazazi, mpaka mwisho tukaambiwa ridha Allahi fi ridha walidaini, radhi za Mwenyezi Mungu ziko kwenye radhi za wazazi wako. Wewe vipi leo huwataki wazazi wako, wawakata wazazi wako, hutaki kuwataja, utapata vipi radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo wazazi ni watu wakubwa baada ya Mwenyezi Mungu na mtume ni wao, wazazi wako wawili. Kwa hiyo wazazi wa Zaid hapa ndo wakapata tumaanina, wakajua kwa mtoto wetu ameketi mahala pazuri. Tuangalie Zaid bin Haritha, kusilimu kwake na urafiki wake na Mtume. Waambiwa lamma daa nabiyu Muhammadun da'watahu, Mtume sallam alipolingania watu katika Uislamu, kana Zaid min as-sabiqina al-awwalina, Zaid alikuwa ni katika wale wa kwanza kusilimu waliotangulia katika nini? Katika Uislamu. Fakana islamuhu ba'da Khadija binti Khuwailid, Akawa kusilimu Zaidi ni baada ya kusilimu Sayyidatina Khadija na Sayyidina Ali bin Abi Talib. Watatu kusilimu ni yeye Zaid bin Haritha. Kwanza aliyopokea ni Sayyidatina Khadija, kisha ni Sayyidina Ali aliolelewa na Mtume ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha na Zaid bin Haritha. Kwa hivyo Zaid bin Haritha na Sayyidina Ali ni watu wameleleka pamoja ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ndio kaona wamekuwa mashujaa, wamekuwa viongozi, wamekuwa na tabia mzuri, walikuwa na hikma, walikuwa na siasa, walikuwa na mahaba hawa watu wawili, Zaid bin Haritha na Sayyidina Ali bin Abi, kwa sababu ni watu waliolelewa ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kisha ndio Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq. Kwa hivyo Zaid bin Haritha ni awwalul mawali, ndio katika watu wa huri wa kwanza waliosilimu ni yeye. Wa mundu islamihi, na tangu kusilimu kwake, sahiba Zaidu nabiyu Muhammad, alikuwa kila saa Zaid anamfuata Mtume. Waambiwa hata Mtume alipokwenda Taif kwenda kufanya da'wa, wakati Makureishi wamemdhiki Mtume, wamemtukana Mtume, wamemuudhi Mtume, kawa hana raha tena ya Makka. Baada ya Mtume kuondokewa na Sayyidatina Khadija ana huzuni, na kuondokewa na ammi yake Abu Talib, watu ambao kwamba walikuwa wakimtetea, basi Mtume akaona bora aende Taif akafanye dawa, pengine watu wa Taif watampokea vizuri, ili aigure Maka aende zake Taif akaishi. Alipokwenda zake Taif, Mtume alimtukua maulahu, mwatahuri wake Zaid bin Harith. Yale mawe yaliyopigwa Mtume nusu kwa nusu, nusu ni Mtume, nusu ni Zaid. Yale mawe yaliyopigwa Mtume yale, maana hakuna mahala Mtume alipopigwa kama mahala pawili katika ghazwa, katika da'watuhu ila Taif, da'wa yake kwenda kufanya Taif, na katika ghazwatu Uhud, na katika vita vya Uhud. Hizi sehemu mbili Mtume ndo amepigwa sana. Na lao wewe utaelezwa tarehe ya Uhud vile alivyopigwa Mtume, ama uelezwe tarehe ya Taif vile alivyopigwa Mtume, utalia wewe, utalia kwa machozi namna alivyopigwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kwa sababu ya watoto wake, si kwa sababu ya biashara yake, si kwa sababu ya kutetea familia yake, si kwa sababu ya malengo yake, bali amepigwa kwa sababu ya kutetea umma wa Kiislamu, kuitetea dini ya Kiislamu, kuifanyia da'wa, kuinusuru dini. Mtume aenda na Zaidi Taif, awalingania watu wa Taif. Mara watu wa Taif wale wazee wanawaamrisha wanawake na watoto wadogo wampige Mtume mawe, wamwambia, huyu msimsikizeni mwandazimu, huyu Muhammad ni mwandazimu. Kwa nini watu wake wamfukuze aje atulinganie sisi? Ni kuonesha kwa watu wake wenyewe hawamtaki huyu, lazima ana mushkil, lazima huyu mtu ana matatizo. Ingelikuwa kwanza wangempokea watu wake. Kwa hivyo mpigeni, mumtoe hapo. Mtume akapigwa mawe na wanawake na watoto wadogo. Ikawa Zaidi amekundua lile joho lake, lile juba lake lile, akawa yomkinga Mtume, lakini wapi, mawe ni mawe tu bana. Ikawa Mtume mawe mengine yampiga yeye, mawe mengine yampiga Zaid bin Haritha, mpaka ikawa Mtume ile miguu yake imekuwa rangi ya damu na zile viatu vyake, kwa sababu zile damu zimeshuka kwenye kichwa na kwenye mwili, zote zimekwenda kutotesha miguu. Na Zaid bin Haritha usiulize namna alivyopigwa naye, sababu yeye ndio yakinga yale mawe, yeye ndio mawe yampiga zaidi hata kushinda Mtume, lakini amekubali kumtetea Mtume kwa nafsi yake, kwa sababu amempenda Mtume daraja ya mwisho. Ndio ametajwa kwenye Qur'an. Sione ni mtezo mtu kutajwa kwenye Qur'an tena kwa jina lake, huwa ni mtu amefanya kazi kubwa sana. Wako masahaba wakubwa kina Sayyidina Bakar wamefanya mambo makubwa, Kina Sidna Ali, kina Sidna Umar, kina Sidna Uthman, lakini hujaona majina yao, umeona? Lakini angalia Zaidi jina lake amebahatika kutajwa, na ziko aya zamzungumzia Umar, zamzungumzia Sidna Bakar, na ukisoma ni aya utajua hii ni Abu Bakar, hii ni Umar, hii ni aya 35 peke yake zimemshukia Sidna Umar, 35 yeye peke yake, lakini hakutajwa jina katika zote hizo 35. Aya ya hijabu ya Sidna Umar, aya ya wattakhidhu min makami Ibrahima musalla ni Sidna Umar. Yani utapata aya nyingi ni zake, lakini hakutajwa jina. Lakini Zaid bin Haritha mahali pamoja tu, lakini ametajwa jina, ni kuonesha kwa daraja yake Zaidi alikuwa ni kubwa sana. Ndio Mtume alipokufa Zaidi alilia sana, hajawahi kuonekana kulia kama siku alikufa nani? Zaid bin Haritha na Jaafar bin Abi Talib na Abdullah bin Rawaha katika vita vya Mu'tata. Baada ya hapo ndio kupatikana nusra, ndio akaja malakul jibal, malaika wa kumiliki majabali haya. Akaja akamwambia Muhammad, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, niwafanye nini hawa watu wa Taif? Mwenyezi Mungu aniamrisha, muona majabali mawili haya, asema tuwatie hapa katikati tuwasage. Aoneshwe wale majabali mawili watiwe katikati wasagwe. Mtume akasema, Allahumma ihdi qaumi, ya Rabbi waongoze watu wangu, fa innahum la ya'lamun, wao bado hawajajua, hawajanijua mimi ni nani, hawajautambua Uislamu, hawajajua malengo yangu nini, wasamehe ya Rabbi. La'alla Allah an yakhruja min aslabihim dhurriyatan tayyiba, henda Mwenyezi Mungu atakuja kutoa baadaye katika migongo yao kizazi chema, watamjua Mwenyezi Mungu, watamjua na Mtume. Angalia dua ya Mtume. Mtume alikuwa rahim, na Mwenyezi Mungu akamwambia fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, kwa sababu ya ile rehma aliyopewa na Mola wake, ile sikitiko na huruma na upole na kusamehe na kuwapenda watu wake na mahaba, ndio Mwenyezi Mungu akamwambia linta lahum, ukaweza kuwa mlaini, kuwa mpole kwa sababu ya rehma aliyokupa Mwenyezi Mungu. Ile nur aliyotangamanishwa ndani ya mwili wake, ama kwamba ni nuru ya Mola wake Subhanahu. Sasa Mwenyezi Mungu ndio rahim, na yeye mtume kan lazima awe rahim, kwa sababu ile nuru yake, kile kilili chake kimefinyangwa na nuru ya Mwenyezi Mungu, ndio ikan lazima na yeye awe rahim, akaweza kuwasamehe na kuwaombea dua. Hebu ingelikuwa mimi na wewe ungesema nini pale? Ungesema wale piga Jabrul Kasr, wale piga Albadiri, wapige nini? Wasome Albadiri wale, tena ile Jabrul Kasr ile ya kuvunda vunda ile. Kwa nini? Kwa sababu umeudhiwa wewe. So Mtume kana la yaghdab bi nafsi, Mtume alikifanywa maudhi mengi, lakini alikuwa hakasiriki kwa ajili ya nafsi yake, bali yaghdhabu lillah, akikasirika ukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kukosewa adabu. Mungu akikosewa adabu ama haki za Mwenyezi Mungu zikikosewa, ndio yeye hukasirika. Angalia wakati mmoja, pamoja na kwa Zaid bin Haritha mtume wampenda, na pamoja na kwa mtoto wa Zaid akiitwa Usama, pia mtume alikuwa akimpenda Usama mtoto wa Zaid, kwa sababu yale mahaba ya babake ndio alikuwa akipendwa na mtoto wake, mpaka watu wakimwona Zaid wakisema ni hibbu Rasulillah, wakimwona Usama wakisema ni hibbu hibbi Rasulillah, kipenzi cha mpenzi wa mtume. Lakini angalia siku Usama alipokosea alifanywa nini? Ni kuonesha kwa mtume hukasirika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakasiriki kwa ajili ya nafsi yake. Yuko mwanamke mmoja akiitwa Fatimatul Makhzumia, Fatimatul Makhzumia, mwanamke wa Kikuraishi, mwanamke mtukufu, mwanamke mwenye jaha na mwenye kabila tukufu. Lakini mwanamke kama huyu alikuja kuteleza, akaja akajepa. Alipojepa, habari yake ikapelekwa kwa Mtume. Ilipopeleka kwa Mtume, Mtume akasema katwe mkono.
Mtume akasema katwe, kwa sababu asariku wasarikatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Mwenye kujepa wa kiume tena, angalia katika kujepa Mungu ameanza mwanamume, kuonesha kwa kuwa wizi wengi wanaume, wizi wengi wenye kujepa ameanza mwanamume, asariku wasarikatu, mwizi wa kiume na mwizi wa kike. Wewe ukisikia mwizi mwizi mwizi, ukitoka utaona mwanamume afukuzwa hapo. Si aghalabu kuona mwanamke afukuzwa. Mshaona mwanamke afukuzwa jepu sana, ukitoka utaona mwanamume. Na tena mwanamke akijepa ujepa kisailensa, mwanamke ujepa, lakini ujepa kisailensa. Kule harusini wenyewe wajuana, mara utasikia buibui likosekanwa, mara utasikia simu ikosekanwa, na hajulikani wala hapatikani. Mwanamke si aghalabu kupatikana, sababu kujepa kwake ni kisiasa, lakini mwanamume ndo hana bahati, akijepa mara nyingi ushikwa na kwa unafukuzwa ni yeye tu. Na upande wa kuzini imeanza mwanamke, azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin mi'ata jalda. Mzinifu wa kiume, mzinifu wa kike imeanza, kisha mzinifu wa nani? Kuonekana wanauzini wengi wanawake, wengi wazinifu nani? Wanawake. Na wanaosababisha zina wao wanawake wanaosababisha zina. Mara nyingi wanaosababisha zina nani? Ni wanawake. Ndio tunaona Mwenyezi Mungu hutumia hikma zake katika Qur'an, sababu Qur'ani haikuata. Mwenyezi Mungu asema mafaratna fil kitabi min shay'in, hatukuata katika Qur'ani kitu chochote ila utakipata kiko. Ndio hapa tukumbuka ule mmoja aliposikia ile aya ma farratna fil kitabi min shay, kwa kuwa hatukuata chochote katika Qur'ani. Basi yule bwana akamuuliza yule mwanachuoni, akamuuliza nani? Akamwambia mwanachuoni, nitakuuliza swala eh. Wewe umesema Qur'ani kila kitu iko ndani imetaja eh? Akamwambia sasa nitakuuliza, unga wa ngano wa kilo 2 unatoa mahamri mangapi? Nitajie kwenye, niangalie kwenye Qur'ani hapo. Unga wa ngano wa kilo 2 unatoa mahamri mangapi? Amuuliza mwanachuoni bwana. Sasa yule mwanachuoni ana hikma, akatukua simu akapiga tu bakery kule, wale ni kutengeneza mikate na mahamri kule. Akapigia akamwambia asalamu alaykum. Wa salam. Kidogo hapa kuna tatizo limetokea eh, ilikuwa tutakujua unga kilo 2 utoa mahamri mangapi? Akaambia bwana, utoa mahamri 200, utoa mahamri 200. Basi akakata simu, akamwambia bwana, utoa mahamri 200. Akaambia wewe umesema uko kwenye Qur'ani, kishapigia watu wa bakery. Akaambia nimeangalia kwenye Qur'ani ndio ameniambia niulize watu wa bakery. Nimeangalia ndani ya nini? Fasalu ahla dhikri in kuntum. Asa mimi angalia sikuiona Qur'ani, akaniambia ulize watu wa bakery wajuao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Akamwambia sawa, takuuliza swala la pili. Swala gani? Akaambia mimi bwana naitwa Kuka. Mimi naitwa nani? Nataka uniangalie kwenye Qur'ani jina langu liko. Akaambia ah, mashallah, tena umetajwa vizuri sana, wewe mwenyewe umesimama kuuliza swala hapo. Kwa hivyo watarakuka kaima, utamwona kuka amefanya nini, na wala si tafsiri yake hiyo. Tafsiri yake watarakuka kaima, hawa maswahaba wametoka msikitini, wamekuwa wewe peke yako Muhammad watoa darasa, kila mmoja wao akimbilia biashara yake. Ile alikuwa walaumiwa maswahaba. Baada ya juma, Mtume siku moja aliinuka, alikuwa na mazungumzo na maswahaba, kila maswahaba akawakimbilia biashara zao, kila mmoja akawahutoka, wakamwata Mtume peke yake pale msikitini, wakamwata Mtume. Sasa akamwambia, simuone umetajwa bana. Akasema kumbe Qurani bana kweli bana, haikuhata kila kitu, kumbe hata si yeye kamwe hakutajwa yeye pale. Kwa hivyo mafaratna fil kitabi min shay, Qurani yasema hatukuata kila kitu kiko ndani ya nini? Ndani ya Qurani. Kwa hivyo Fatimatul Makhzumia Mtume akaamrisha akatwe mkono. Wakaja Makureishi, waliposikia Fatima akatwe mkono, Makureishi wakasimama wakasema, takuwaje Fatima mwanamke wa kisharifu, mwanamke wa Kikureishi, mwanamke mwenye utukufu wa kabila, kisha akatwe mkono, takuwa mwatuaibisha sisi Makureishi. Mwambieni Muhammad bwana afanye mpango mwingine wote, lakini si kumkata mkono. Tuko tayari hata kama pesa tutatoa, lakini maneno tuwaogopa kwenda kumkabili Mtume. Wakaona bora wamwite Usama. Wamwite nani? Usama bin Zaid. Usama ndo wewe wajua wapendwa na Mtume. Mtume akikuona anafurahi sana, kwa sababu babako alikuwa ni kipenzi cha nani? Cha Mtume Zaid bin Haritha. Kwa hivyo tunataka tukutume kwa Mtume. Akamwambia nitumeni tu. Akamwambia nenda kamwambie Muhammad, mwambie Makureishi wakwambia usimkate Fatima mkono Mahzumia, tena umwambie ikiwa kuna chochote ataka sisi tutampa, lakini asimkate mkono, atatuaibisha sote. Ilipokwenda salamu kwa Mtume, Mtume akakasirika. Faghadhiba an-nabii wahmarrat ainah, waambiwa macho yake akawa mekundu. Mtume akapanda juu ya mimbar. Mtume akaanza akawaita masahaba wote, akaambia, mbona mmoja wenu yuaja kumshufaia mtu hadi miongoni ya hadi za Mwenyezi Mungu? Ama hamuoni kama ni makosa? Hii ni hadi ni ya Mungu, si sisi tulioiweka, aliyoiweka ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa nini sharifu au mwanamke mtukufu au mtu yoyote mwenye kabila tukufu akijepa asamehewe, kisha mtu dhaifu akatwe mkono? Mtume akakataa, akasema haliwezekani hilo. Akasema lau anna Fatima binti Muhammad la sarikat laqata'tu yadaha, wata Fatima wenu Mahzumia, lao ungekuwa Fatima aliyojepa ni Fatima wangu, pia ningalimkata mkono. Mtume anambia masahaba, ambia lao ungekuwa Fatima aliyojepa ni wangu, pia ningelimkata mkono. Kwa hivyo lazima akatwe mkono. Mtume zikampanda. Usama sema nini? Usama sema siku hiyo nilitamani ile ardhi ifunguke niingie ndani. Nilijuta kuchukua salamu za Makureshi kumpelekea nani? Kumpelekea Mtume. Siku hiyo ndo nilimjua Mtume ni mtu wa istikama, Mtume mtu wa msimamo. Mtume alikuwa hakasiriki kwa mambo yake, bali alikasirika kwa mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume akakataa, akasema lazima Fatima Makhzumia akatwe nini? Akatwe mkono. Lakini sisi tunaojifanya kuwatia wizi matairi, akijepa mtu wa mtaani, tabaa jamaa mwateni huyo mtaani bwana, kijana wetu huyo, msameheni, ampitikiwa atatolewa udhuru 100, ampitikiwa, msameheni, maskini hakujua sijui nini, kwa sababu kijana mtaani. Tena vijana mtaani hufanya ya kufanya, hufanya mengi makubwa makubwa. Mtu hufika hadi mpaka akamuua mzazi wake, hufika hadi mtu akamuua mpaka nyanya yake, hufika hadi mtu akamtia kisu ndugu yake. Lakini sisi tukasimama kumtetea. Lakini akipita mtu wa tukutuku, mtu ambaye kwamba maskini hajulikani, hakujepa wala hakufanya lolote, amepita na tukutuku yake, pengine iliyozengia riziki yake ya halali, basi atavamiwa, atapigwa na hakuna atakayemtetea, hakuna atakayefanya nini, atakayemtetea. Kwa nini? Si jamaa mala wale jamaa mala, kwa sababu hajulikani, ni mkabila, ni si Muislamu. Kwani Uislamu umeamrisha mtu kama si Muislamu ndo aonewe, mtu kama si Muislamu ndo adhulumiwe, mtu kama si Muislamu ndo anyanyaswe? Uislamu haukuamrisha hivi, bali Uislamu ulikuwa ukiketi na watu wasiokuwa Waislamu kwa tabia mzuri, bali walikuwa wakitetewa haki zao. Mtu hata kama ni Myahudi, hata kama ni kafiri, lakini madamu ameuheshimu Uislamu, Mtume alikuwa akiwatetea haki zao, akiwatetea haki. Ndio kaona Mtume katika jina lingine alikiitwa Almuhami. Akiitwa nani? Almuhami. Wajua maana Almuhami? Maana ni mtu mwenye kutetea haki za watu.
Ndio jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo lazima tumfuateni Mtume, tuweni na uadilifu, tuweni na nini? Mwenyezi Mungu asema i'dilu huwa aqrabu littaqwa, fanyeni uadilifu kwa sababu uadilifu uko karibu zaidi na kumcha nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, kwa machache tukome hapa, bado tuendelea kumweleza Zaidi. Zaidi ana tarehe kubwa katika Uislamu, na tukimaliza tumweleze na Saidna Ali karramallahu wajha, kisha ndio tuendelee mbele na sera yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Inshallah, baada adhan tutampatia ndugu yetu Ustadh Abdul Jabbar, na yeye inshallah tupatie machache na mazuri ambayo kwamba alikuja nayo.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, ikiwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, nikiwa kabla sijaendelea na mazungumzo, kwanza nafurahi kukaribishwa na ustadhi wangu, jazahullahu khaira, Mwenyezi Mungu amjaze khairi inshallah. Nimefurahi kumtembelea, ni safari iliyokuwa ni maksudi, ni safari ya ziara, mengine ni ya baadaye, Lakini lengo langu kuja, nimekuja kwa ajili ya ziara, hususan kumtembelea ustadhi wangu baada kutomuona kwa muda zaidi ya miezi. Kasema wacha nifanye ziara, nifike mji wa Mombasa tupate thawabu tulizoambiwa faida ya mwenye kumzuru mwenzake. Si lazima awe Muislamu, yoyote atakayekuwa awe, lau utamtilia nia kwenda kumzuru, basi Mwenyezi Mungu anamtuma malaika wa kukutakia wewe msamaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibat wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Hii ni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukirimu, ametutukuza kwa kuwa sisi ni binadamu, tumewashinda viumbe vyote isipokuwa malaika. Mwenyezi Mungu ametukirimu kwa uzuri alivyotuumba. Mwenyezi Mungu ametukirimu kwa mwili, jinsi alivyofanya mwili wa swani, mwili wa kati na kati, umbo zuri, sura zenye kuvutia. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Leo mal asafi shadid, mwanadamu hatosheki, hakutosheka na umbo alilomuumbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataka kulibadilisha lile umbile lake ambao ndio nature. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa na sura zilizokuwa nzuri za ajabu. Innal insana la fi khusr, hakika binadamu yuko katika hasara. Ikiwa umeshindwa kuelewa kwa Mwenyezi Mungu amekutukuza, amekupatia elimu, amekupatia akili, amekupa akili. Akili hii aliyotupa Mwenyezi Mungu ndio utaona watu wameunda ndege tunaruka nayo, ni akili. Akili hii watu wanazama ndani ya bahari, tunatoa vitu kama ni lulu, sijui ni marajani, ujuzi. Akili Mwenyezi Mungu ametubainishia njia, lakini sisi tumesema kwa kuwa akili hizi wata sasa tuzitie kwenye uchafu. Mtu ana akili, akili aliyokuwa nayo ni kwa kuwa amejiweka uchi. Kwa kuwa mtu amekosa akili, amekosa haya. Mtu amepewa akili, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwapa akili wakawa ni wenye kuvumbua na kuunda, lakini wamenyimwa neema ya kumjua nani? Ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kumjua Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji bora na ndiye mtengenezaji bora. Soma kwenye Qur'ani kwa Mwenyezi Mungu ndiye walladhi wallahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaib wash-shahada warrahmanur rahim wallahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق. Mwenyezi Mungu ni al-musawwir. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuzitengeneza sura hizi. Hata ukaunda, hata ukaumba, hata ukafanyaje, humfikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe akili yako umeshindwa kuitumia vizuri, umeipeleka akili yako kujiweka uchi, kufanya mambo kwamba yasiyofaa. Mtu akikosa haya anakuwa si mwanadamu tena, anakuwa hana ubinadamu tena.
Ukikosa haya umekosa ihtiramu, umekosa utukufu. Hasa ukiwa wewe utajiweka uchi, utaangalia vitu ambazo kwamba zisizofaa, wewe huna haya na umekosa ule ubinadamu wako, hujitambui. Kwa kuwa wewe wajidhalilisha, kwa kuwa Mwenyezi Mungu amekutukuza, lakini wajidhalilisha. Wahamalnahum fil barri wal bahr, Mwenyezi Mungu asema tumewabeba hawa, tumewasakhirishia. Mwenyezi Mungu ametusakhirishia nini? Ametusakhirishia bahari. Baada ya kusakhirishia ni sisi tuitumikie bahari vizuri. Mwenyezi Mungu ametusakhirishia nchi kavu, kuna wanyama, mbuzi, ngamia, ng'ombe, punda, farasi, hawa wote wako chini yetu sisi, tunawatumia tunavyotaka. Mpaka Mwenyezi Mungu ametusakhirishia majini. Majini Mwenyezi Mungu ametusakhirishia. Majini ni viumbe. Wewe mwanadamu una nguvu na una elimu ya kuweza kumtuma jini unapotaka, ya kuweza kumwamrisha jini unapotaka. Wewe uko juu, lakini wajidhalilisha. Mbona wajiweka chini? Mbona hutaki kumjua Mola wako Subhanahu wa Ta'ala aliyekuumba? Hutosheki, watakuongeza tu wewe. Tena kuongeza, waongeza mambo ambayo kwamba yanamchafua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wazidisha ufisadi, waleta fitna, kufanya mambo ambayo kwamba na mengineyo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Warazaqnahu min at-tayyibat, Mwenyezi Mungu ametuchagulia chakula kilichokuwa kizuri. Mfano wa vyakula vizuri: asali, tende, maziwa, halua. Hizi ni katika vyakula vizuri, lakini wewe umeamua ule mongokaa, marungi, sijui na vyakula ambavyo kwamba hata mwanadamu mwenye akili hawezi kuvitumia. Mwenyezi Mungu ametuletea vyakula vizuri vizuri, vyakula vya halali. Wewe hutaki halali, wataka haramu. Je, wajidhalilisha? Sikudhalilisha huku sikujidhalilisha, wajidhalilisha ule utukufu wako hujioni. Mwenyezi Mungu amekwambia kwa mwanadamu, sifa ya mwanadamu ni kusoma. Wewe hutaki kusoma, kwa kuwa sisi tunafeli, tunaona dunia ni ya watu wengine, lakini dunia ni ya kila mtu. Sisi baada ya kuchagua na kupenda uraibu tumekuwa wavivu, hatuwezi kuunda kitu, hatuwezi tengeneza vitu. Hata elimu yetu imekuwa ni elimu sasa hivi ni ya maporojo tu, tunazungumza kila mmoja ashika njia aenda zake. Imekuwa mimi kile nitakachokizungumza wewe utaniangalia, ah, zungumzaye nani yule? Ah, asema nini naye? Ah, ndio uzungumze wewe basi upate wewe faida. Yale yatakayozungumzwa ujue uyatumie, uyafanyie kazi, ujue kimetoka wapi, kimetoka ndani. Kwa hiyo hima ni wewe usome. Mwanadamu ni ajijue kwa yeye ni mtukufu. Utukufu huwaweni bila kuwa na elimu. Ukiwa na elimu, chagua elimu iliyokuwa bora, elimu ya kumcha nani? Ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wafaddalnahum, kisha Mwenyezi Mungu asema baada ya kutukuza na akakuboresha, akakufanya kuwa ni bora. Baada ya Mwenyezi Mungu kusema inna aradna al-amanata ala samawati wal ard wal jibal fa abaina an yahmilna, viumbe vyote vimekataa kuibeba ardhi hii, kuchukua amana, lakini mwanadamu wahamalaha al-insan, mwanadamu akaibeba. Innahu kana dhaluman jahula. Huyo ndio mwanadamu sasa, mwanadamu ambaye malaika wakasema wamleta mwanadamu kwenye ulimwengu watu ambao kwamba watakaoharibu, watakaomwagana damu, watakaouana, watakaochinjana. Mwenyezi Mungu akamwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyoyajua. Huu ndiye mwanadamu sasa. Katika hawa hawa kuna watu wema wakubwa sana, watu wakubwa. Tukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad leo tumsome wapi? Tumsome kwenye nguvu zake, tumsome kwenye tabia yake, tumsome elimu yake, tumsome ukarimu wake, tumsome takwa yake. Tumsome wapi? Popote utakapomsoma msome humpati.
Na hakuna aliyeweza kumweleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi ni fahari kwetu sisi tumempata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumkumbatie. Ukimsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi wewe utakuwa ni alim. Kama ni maradhi, maradhi yako atakuwa ni machache. Kama ni ufukara, ufukara wako utakuwa ni mchache. Ujinga utakuwa unaondoka, ujinga wako utazidi kuwa na elimu. Mwenyezi Mungu atakupatia riziki za halali, hata si lazima uwe hata kama utakuwa tajiri, lakini utapata riziki ya wasaa. Mwenyezi Mungu atakupa na elimu na takwa. Mwenyezi Mungu atakufanya kuwa ni daktari mkubwa kwa sababu ya kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo sisi hatutaki kumsoma Bwana Mtume Muhammad. Utaona watu kitu kidogo tu kikiwapata maradhi ukimbia hospitali wakatoa mapesa na mapesa. Lakini msome Bwana Mtume Muhammad anakuambiaje? Nahnu qaumun, sisi ni watu la naakul, hatule hata anajuu mpaka tuwe na njaa. Ni kumsoma kwa Bwana Mtume Muhammad. Baada ya kumsoma Bwana Mtume Muhammad ndio uwe na miko sasa, ili ujicontrol. Mwanadamu Mwenyezi Mungu amekupa akili, miongoni mwa akili ni wewe ujicontrol, usijisababishie maradhi. Maana kujisababisha maradhi, tumbo lako liwe na balance, usijilie tu ovyo, kama alivyotuambia Mtume Muhammad, wa idha akalna, na pindi tunapokula, la nashba, hatui tukajaza matumbo. Maana ukijaza tumbo wewe mwisho wake ni wapi? Chooni, utaenda kunya. Ndio watu leo wanaipapatikia dunia ili wajaze choo. Kila mmoja atakakula ajaze tumbo, awe na magari mazuri, awe na wake wazuri, awe na majumba mazuri, basi dunia. Lakini umejisahau wewe kwa kuwa dunia haipatikani mpaka uwe chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umsome Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndo utaipata dunia, si dunia ya hii ambayo kwamba ya kuruzukiwa mali nini. Dunia ni kila kitu kiwe wastani wake, kati na kati. Yani ikiwa ni mali, alhamdulillah unazo kiasi, afya uko nayo, leo ukigonjeka wajua namna ya kujitibu, uende hospitali ukagharamika na mapesa na mapesa. Huko ndo utakuwa wewe umekuwa binadamu kwa sababu ya kusoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu wetu na ubinadamu ni wewe kuwa na elimu. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amekukirimu, epuka zinaa, epuka madhara ya aina yote. Vyakula alivyotuhalalisha Mwenyezi Mungu ndivyo tuvitumie. Kama ni asali ni dawa, kama ni tende ni dawa, kama maziwa ni dawa. Mwenyezi Mungu ametusakhirishia ngamia. Ule ngamia ana faida ngapi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, nyinyi hamzingatii, hamtizami jinsi alivyoumbwa ngamia. Ngamia mikojo yake tu dawa, nyama yake ni dawa, maziwa yake ni dawa, yeye mwenyewe ni kiumbe cha ajabu. Lakini leo hii wewe hutaki, nenda kalewe kanwe tembo, kula mirungi, kula mongokaa, fanya mambo mengine ambayo kwamba yasiyokuwa mazuri, atakuwa hayatakusaidia yote haya. Utakuwa wewe umejitia katika kujiangamiza. Na Mwenyezi Mungu ametuambia wala tulqu biaydikum ila tahaluka, msijiangamize kwa kupitia mikono yenu. Mwenyezi Mungu amepatia akili, tumieni akili, tumieni akili ipasavyo. Mpaka hapa ni Mwenyezi Mungu, inshallah nikome. Haya niliyozungumza yanatosha inshallah. Ikiwa nimepata tawfiki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ikiwa nimekosa ni upungufu wangu wa elimu, na hatukuja kulenga watu. Tumezungumza kwa roho yalipokuwa wakati umeharibika, ni sisi turudini nyuma, tuiogopeni dunia, watu wawe na Mwenyezi Mungu, na ukiwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Bihadha fa aqulu lakum wa asadullahu waqatakum wa ila liqa wa la afu minkum.